Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi cha tiba, na kama kawaida tunazungumza kwamba masuala mbalimbali, na tunapozungumzia tiba tunazungumzia na maisha ya kawaida, na kwa sababu tumeona kwamba watu tunatibu watu, tunakutana na kesi mbalimbali ambazo kesi zingine zinahitaji ushauri na kesi zingine, ushauri ni kama vipi kwamba tumekuwa na kesi za wanaume sana kuwa na tatizo la nguvu za kiume na tumekuwa tukiwapatia huduma mbalimbali, lakini upande wa pili, yani tunazungumzia wanawake nao kumbe huwa wana changamoto ya kuto kujisikia hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na kuna wengine hawasikii hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na kuna wengine huwa wanajisikia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na kwa kuwa tuna kawaida ya kuwabaka wanawake zetu, hatujui hilo kwamba wao wanasikia maumivu. Nikizungumza kwamba tuna kawaida ya kuwabaka wanawake, maanake nini? Kwamba tumekuwa na desturi moja, hatuna kawaida ya kuandaa hawa wanawake, na kuna wengine waga wewe ukijisikia una hamu ya kushiriki, unamkamata mwanamke mahali popote, kama kwenye unamwangusha kwenye kiti, ukiweza kupanua miguu yake na ukavua nguo yake, basi uona mambo yanakwenda. Wacha analalamika, anaumia, wewe unahisi kwamba ndio starehe yenyewe, kumbe mwenzako anaumia. Sasa hii tabia ikienda, inafika kipindi mwanamke anapoteza hiyo hisia, na anapopoteza hisia anaamua kukuachia wewe uendelee na shughuli zako, afu ukimaliza basi, lakini kumbe hajapata starehe yote na hasikii chochote ambacho kinachoendelea. Lakini hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuto kuandaa wanawake na kuishi na misononeko inayopelekea wanawake kupoteza hisia tendo la ndoa. Na inapofikia hatua kama hiyo, mwanamke anakuwa haongei kwa sababu tofauti na mwanamume. Mwanamume akiwa hana hisia, maana yake kwamba uume hauwezi kusimama. Mwanamke kama akiwa hana hisia, mlango unafunguka kama kawaida na unaingia kama kawaida, lakini hayuko pamoja na wewe. Kinachoendelea pale wewe, yeye kukuacha wewe umalize. Hiyo ni tatizo kubwa. Sasa kuna ambao wengine nafika kipindi wanakuwa addicted, wanakuwa wameshakuwa wagonjwa. Sasa wanapokuwa wagonjwa hawezi kurudi kwenye hali ya kawaida. Huyu mtu anatakiwa tumboost, yani tumweke kwenye hali inayohitajika, hajisikie hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sasa kitu gani ambacho tunakidhamiria kwamba aweze kurudi kwenye njia ya kawaida au ajisikie hamu ya kushiriki tendo la ndoa? Iko mimea mingi na tunataka tuzungumzie mmea mmoja ambao ni mzuri sana kutumia, na unaweza kutumia mimea ya aina mbili. Mmea wa kwanza unaweza kutengeneza juisi. Kuna tunda moja inaitwa kiwi. Ili tunda akitengeneza juisi na akinywa mara kwa mara, mwanamke kurudisha hali yake ya kawaida, yani tunasema kwamba anarudi kwenye hali ya kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa na vile vile kuto kujisikia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Maana kuna kujisikia hamu ya kushiriki tendo la ndoa na kujisikia maumivu kushiriki tendo la ndoa. Sasa hivi vitu viwili vinaweza, kwa mfano kama anajisikia maumivu wakati wa kushiriki, inaweza kampelekea kupoteza hisia tendo la ndoa. Sasa hivi vitu vyote vinaondoka kwa kupitia tunda aina ya kiwi. Hii inamuondolea hayo maumivu na kumrudishia hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini tukija kwenye mmea mwingine tunazungumzia tumezungumzia hapa kiwi ambaye anatengeneza juisi na anakunywa glasi moja asubuhi na jioni. Lakini tunda tiba ya pili anatakiwa apate stafeli. Stafeli inatumika sana kwenye swala zima la tiba mambo mengine, lakini mujarabu sana kwa upande wa kina mama. Stafeli unaweza ukatumia majani yake. Majani ya stafeli ukatumia kikombe kimoja cha chai, kijiko kimoja cha mezani. Yaani unachukua majani unayakausha vizuri na unayatwanga na unapata ule unga wake, unachota kijiko kimoja unaweka kwenye maji ya moto kikombe cha chai, unakunywa asubuhi na jioni. Kuna mabadiliko makubwa na maajabu makubwa utayaona kwa wale wanawake ambao wanapoteza hisia tendo la ndoa. Sasa tukija kwenye stafeli lenyewe, hiyo ni somo lingine. Endelea kuangalia Mandai TV, endelea kuangalia TikTok ya Mtaalamu Mandai, lakini endelea kuangalia kwenye page nyingine kama vile Facebook, Instagram ya Mtaalamu Mandai, utapata mambo mengi, na hilo somo la stafeli lenyewe tutaleta na uone maajabu ya stafeli katika tiba. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote, basi nipigie simu namba yangu, unaanza alama na kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.